Nachojifunza kwa Diamond ni kwanza, sifa yake ya kwanza Diamond ni best performer. Perform sana. Kudance sijui nini, sidhani kama unaweza kumfananisha na msanii yote sasa Afrika. Tuseme tu ukweli, kumwogopa Mungu. Kwa hiyo mimi kinanichallenge kila siku, nawaza da nafanyaje? Mpaka muda mwingine nawaza au niachane na haya mambo ya madansa madansa, kwa sababu kila nikijaribu naona kama sifiki pale ambapo yeye anafika. Lakini niligundua kwamba ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amembariki, lakini licha tu ya kipaji mwenyewe anajituma. Kwa sababu kuna wasanii wengine level ambazo wamefikia Diamond sasa hivi wasingeendelea tena kukaa muda na kupoteza muda mambo ya kufanya mazoezi hivi na hivi, wangekuwa washaona kama ni tayari wamefanya, kwa sababu Diamond ni kati ya wasanii ambao wamefanya vitu vikubwa sana Afrika sana, ila still bado anafanya kazi, still bado anajituma licha ya majukumu yote alionayo, licha ya CEO, lakini anapata muda wa kufanya mazoezi na kisha kuwa ana perform vizuri. So ni sana. Na kwa wasanii ambao makamo yetu wengi sana wanajituma, wana perform sana, ila Rich Mavoko ana perform sana kabisa. Rich anajituma, Rich ana perform sana. Yaani ukiangalia ile show ya Rich unaona kabisa kwamba huyu jamaa ana perform. Perform na dancers, yeye mwenyewe kama mwenyewe ana perform sana kabisa.